Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Umekuwa ukifanya sana kazi na ALIKIBA pamoja na Mr Blue. Hii ni kwamba ni offer kwao au una mkataba nao au ni kwamba project zao tu mara nyingi zinadondoka kwako?
Ni wateja kama wateja wengine, na labda inatokea kutokana na CV ya good CV ambayo ninayo kwao, kwa maana kufanya kazi nao ambazo zimekuwa zina mafanikio. Kwa hiyo inawezekana kabisa wanakuwa wananichagua mara kwa mara, pengine labda ni hivyo namna tu mtu ambavyo anapata huduma kwa Combination Sounds.
Na umeproduce pia ngoma ya ALIKIBA mpya ambayo ni Mvumo wa Radi, na ni ngoma ambayo imepokea comments negative nyingi sana kwamba watu wanasema ngoma sio kali, labda production sio kali na kitu kama hivyo. Wewe ni producer ambao umeiproduce hii ngoma, ukikutana na comments kama hizi huwa unazichukuliaje na what's your comment pia?
Kwanza siwezi kumlazimisha mtu kupenda au kutopenda. Naamini nilichokifanya, kwa sababu hata Seduce ilisemwa hivyo hivyo. Tena nafikiri Seduce ndio ilisemwa vibaya. Yaani kuna watu hadi wakaichambuaga ile mbaya, sijui light kick, sijui nini, yani vyote ilishasemwa. Yani ndio maana nakwambia hivi, ili game limekuwa kama ushindani ndo unazubaisha watu, yani ule ushindani tena ni wa utimu utimu na nini, na kumechanganyika na watu hata wasiojua. I'm very professional kwenye music. Umeona? I'm very professional kwenye music, kwa maana ni mwanamuziki. Napozungumzia mwanamuziki sio tu uimbaji, bali ni upigaji. Umeona? Kwa hiyo naweza nikasema nimefanya muziki mzuri katika yani step, kama tunafanya ngazi ni kwamba nimepanda ngazi kutoka kwenye Seduce, this is fantastic. Yani kama Mvumo wa Radi ni kali pia zaidi hata ya Seduce. Seduce ni kali, lakini Mvumo wa Radi ni kali, kwa maana pale mimi nazungumzia creativity pia iliyokaa pale, live sound na nini. Umeona? Kwa hiyo wewe yani sibabaishwi wala na nini na comment ya mtu, hata ambaye hata ukimwambia gusa hata hichi kitu hatojua kitu, hata nilichokifanya pale hajui yani. Kwa hiyo yani sisumbuliwi na mtu ambaye hajui.
Kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana especially kwa ALIKIBA pamoja na wasanii wengine. Unahisi huu ushindani ambao upo kwenye mziki sasa hivi unakuza mziki wetu ama unaubomoa?
Yani hapo kuna vitu viwili. Unaweza ukawa unakuza au kubomoa. Unaweza ukakuza kwa sababu hata ushindani wa timu kama Simba na Yanga unadumaza, lakini in other side ni kwamba unatengeneza pesa, umeona? Kwa hiyo ule ushindani tunatakiwa uwepo kwa sababu watu wanapiga hela. Kama unaona uwanja wa Taifa tena mkubwa huu unajaa. Kwa hata huu ushindani wa wasanii wengine labda Kiba sijui na nani, au wasanii tofauti, kuna vitu viwili, inaweza kuwa negative and positive effects. Kwa hiyo tuwe tayari kwa yote, lakini tusisahau kuwa creative katika kazi. Ushindani uwepo, lakini tuwe wabunifu, tutoe vitu ambavyo vina umakini, quality. Hata wimbo hata ukienda sehemu zingine wanasema yes. Kwa mfano tumetengeneza kwa mfano nitengeneza Mwana Dar es Salaam mpaka nikawa nominated Afrima kule kama producer, na most of producers ambao nimekuwa nao katika category ni maproducer wakubwa kina Mastercraft na nani, na nimepata hadi simu na nimezungumza na one of the nominees producer wale, akawa anazungumzia Mwana Dar es Salaam, creativity iliyokuwemo mle. Of course mimi napenda comments kama hizo, nazungumza na watu wanaojua, lakini mtu hajui hawezi kujua mimi nafanya nini. Umeona? Alafu nichukulie sio producer wa kawaida, nichukulie na weka respect, kwa maana nimetoka mbali sana na huu muziki wa Bongo Flava, enzi ambazo tulikuwa na mabrother zetu akina Majani. Kwa hiyo kuanzia kule, kuanzia kina Mr Nice. So do not judge me simply, yani hakikisha unachokizungumza una uhakika, kwa sababu I have work experience na najua ninachokifanya. Professional, narudia tena, professional producer. I can play guitar, piano, drums, tumba, chochote. Kwa hiyo ninatofautiana sana, hata kuchana najua.
Hata kuchana unajua. Kwenye ngoma ya Mvumo wa Radi kumekuwa kunasikika sauti nyingi, especially kwenye arba, kwenye ile chorus. Ni kwamba ni nani waliingiza hii sauti?
Of course, katika Mvumo wa Radi, the big song naweza nikaita hivyo kwa sababu nimetulia sana kupata kitu kama kile. Kuna sauti zimesikika, sauti hizo labda hii inaweza ikawa kama ni kwa mara ya kwanza, siwezi nikaiita exclusive, lakini ni kwa mara ya kwanza kuzungumza kupitia SamMisago online au vipi, ni kwamba hata ALIKIBA mwenyewe hawajui walioimba. Umeona mchezo? That's the creativity ya producer, ni mtu anajiongeza. So mteja akaja unamhudumia kama ulivyosumbua akili. Mimi pale nimesumbua akili. Pale kuna sauti yangu, kuna jamaa anaitwa Redok Mauzo kutoka FM Academia. Watu wanajua okay, of course hamna Bongo Flava mtu ambaye anaweza akajaza sauti kama vile. Yupo jamaa anaitwa 33 namba namba 33, wote ni FM Academia. Lakini jamaa hawaja hata kupeana mikono na Kiba, hamjui. Wanamjua huku, wale wanamjua ALIKIBA, Kiba hawajui hawa. Anaweza kujua safu nzima ya FM Academia, lakini watu ambao mimi nimeona, bwana wewe njoo, wewe njoo. Kiba hajawahi kuwajua. Kwa for the first time nimezungumza kupitia SamMisago online kama hivi tunazungumza, labda ufahamu pia kwamba sio kwamba tu nimeridhika na pesa labda ambayo amelipa ALIKIBA afu nikamhudumia inatosha. Nimesumbua pia akili, nimezama deep. Lengo ni kutengeneza kitu kikubwa, au vipi?
Na hizi sauti zao zimesikika kwenye chorus na baadhi ya sehemu kama backing. Kwa nini hamjaandika kwamba ALIKIBA featuring hao watu?
Sasa katika studio kuna vitu vinaitwa labda kama watu hawajajua, kuna vitu vinaitwa collabo, featuring, alafu kuna kitu kinaitwa supporting vocals ama supporting sessions za sauti. Maybe kuna watu wengine wanaweza wakasupport hata kutoa idea kwenye kutengeneza mziki, lakini sio kwamba na wao ni producers au na wao walitengeneza huo mziki. Kwa hiyo katika makubaliano Kiba alikuwa ameshaimba kiukweli, kwa sababu hata Wakongo kama unavyowajua, wanaweza wasiwe na maneno yale kama yale ambayo yameimbwa pale, mabata na mama, sijui siku zote tuwe na furaha na nini, ni maneno kabisa, unajua kabisa huyu atakuwa ni Mswahili kabisa ambaye ameyaimba. Kwa hiyo Kiba nimpe pia saluti yake kwa sababu ameiweka kabisa chorus ile na ikakaa vizuri, umenielewa? Ameweka chorus na maneno hayo ameyaimba kila kitu, lakini baadaye mimi hapa ndo nikaona hii sauti kwa nini zisijae? Kwani sasa hivi tusitoke tofauti, yani tukajaza vokali. Alafu kwa kifupi ule wimbo pia ni wimbo ambao Kiba angeweza kufanya na Fally Ipupa. Kwa katika collab ile tena, na hii pia ninaweza ningesema ni kwa mara ya kwanza kuzungumza hilo. Sijui kama hata ALIKIBA angekuwa tayari kuzungumzia hilo, kwa sababu ALIKIBA ni mtu ambaye ana maamuzi ambayo yana msimamo pia. Kwa mfano rekodi kama ya Seduce ilikuwa kaenio, lakini tumekaa tukabadilisha, kwa nini siende yenyewe? Rekodi hii pia, hii demo nini vyote Fally Ipupa nayo, na sijui aliingiza sauti, I don't know, lakini delay na nini na mabadiliko, na sisi tumeona kwa nini tusitoe hivi hivi? Kwa sababu wimbo umeshaimba umekamilika, kwa nini tusitoe? Kwa kitu kama hicho.
Kumekuwa kuna miziki ambayo sasa hivi inachezeka sana, beats za kuchezeka sana, beats za Nigeria fulani hivi. Uthubutu wa kufanya ngoma kama hii hapa ambayo iko tofauti kidogo na mziki ambao unatamba sasa hivi ulitoka wapi?
Kwanza sio tuseme uthubutu. Always ukiniangalia katika historia ya records ambazo nazifanya, sio katika kujiproud au kujisifia, nimejaribu kuwa wa tofauti, and that is creativity. Yani sio kufata mziki wa mkumbo, na sio kwamba kwa sababu hata ninachokifanya inawezekana ni kigumu kuliko mziki ambao unaotengenezwa haba na watu wengi. Naweza nikawa na complicate mambo, lakini kuna kitu ambacho mimi bado safari yangu inakwenda na kitafuta.
Na najua inakuwa ngumu sana kunikopi, na ukinikopi utaonekana kwa sababu tayari nimesha maintain ile ID, identity ambayo nimekuwa nayo. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwamba this is my style, this is my ID, kufanya muziki ambao una vionjo vya live, lakini mziki ambao uko tofauti. Sitengenezi mziki wa mkumbo ili tu kufurahisha labda watu fulani au kuonekana na mimi naweza kutengeneza hizi nyimbo, au hata kwanza, kwa mfano hata msanii mimi ukija ukitaka ukinilazimisha nikuhudumie kama wengine na kutolea midude ile ile, umeona. Lakini msanii kama ALIKIBA yeye kwanza mwenyewe haimbagi ma Nigeria, umeona, yani hizi swaga za Kiniger hafanyi. Sasa unawezaje kumpeleka kwenye vitu ambavyo sio hivyo? Ana mziki wake ambao hata bado hata siwezi nikaujua unaitwaje, na ndio maana una leo nampigia hichi, leo namlisha hichi, umeona. Na bahati nzuri washabiki wake wanapenda tunachokifanya, kwa I have to maintain, I have to be more creative kwenye kuwa na maintain aina fulani ya muziki ambao unampendeza na unamtosha mwenyewe ALIKIBA.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.